Mimi miaka yote na maisha yangu yote nimekuwa CCM kuanzia tano. Mwaka 2014 wananchi wa eneo langu wenye kata yangu ya Bonyokwa, jimbo la Segerea, walinichagua wao. Wao ndio walitaka mimi nigombee udiwani kusudi niweze kusaidiana nao katika kujiletea maendeleo, wanachama wa CCM. Sasa kwa vile mimi nilikuwa CCM, walikuwa na imani sana kwangu. Lakini kwa bahati mbaya mwaka huo akatokea katibu mwenezi wa CCM wa wilaya anaitwa Mr. Side, alimleta mke wake kwenye kata yangu kuja kugombea. Sasa kama unagombea na mke wa kiongozi wako tena inakuwa ni ukosefu wa nidhamu. Nikaona mimi niachie ngazi, nimwachie yule mama gombee kwenye kata ile, lakini wananchi hawakukubali kwa vile wao walikuwa wametaka mimi ndio nigombee niwe diwani. Wakasema hapana, wale wale wa CCM wakasema tafuta nafasi upande wa pili, yani upande kwenye chama cha Chadema. Nitafuta nafasi Chadema, na Chadema kwa bahati nzuri hawakuwa na mgombea ambaye wanaona anaweza kuona mvuto, wakalikubalia. Kwa hiyo nikachukua kadi yao mwaka 2014 tayari kwa kugombea 2015 nikagombea, wale wanachama wa CCM kwa wingi wao wakanipa zile kura. Yule mama bahati mbaya akashindwa. Kule kwenye kata yangu ya Bonyokwa, Chadema haina wanachama wengi, ni wachache sana. CCM ndio majority. Kwa hiyo nilishinda kwa nguvu ya CCM, lakini kwa tiketi ya Chadema. Na lengo langu ilikuwa ni kwamba nimalize miaka yangu mitano nije nirudi tena kwenye chama changu kama kawaida. Kwa hiyo ni kama mchezaji ambaye anakwenda kwenye timu kwa mkopo. Mimi ni mmoja wapo ambaye niliomba Mungu kabla ya uchaguzi kwamba tupate rais ambaye ni mkali, nchi yetu ibadilike, tupate maendeleo na ufisadi uishe, madini ya wapinzani walikuwa wanapiga kelele au madini ambayo yalikuwa yanaibiwa yaweze kufaidisha taifa letu. Ni mmoja wapo ambaye nilikuwa namtaka rais ambaye ni mkali. Sikujua Mungu atatupa nani. Lakini bahati nzuri alitokea Rais Magufuli ambaye nilikuwa na appreciate kazi yake sana akiwa waziri wa ujenzi na uchukuzi. Waziri wa ujenzi akijenga barabara nyingi, akifanya mambo mengi makubwa. Kila wizara aliyokwenda Rais Magufuli kwa kweli ni mtu wa kuigwa, ni mtu ambaye anastahili sifa, ni mtu ambaye Mungu amempa karama na vipawa mbalimbali vya kufanya kazi. Ni lazima tukubali. Kama nilivyotangulia kusema, sijasema serikali yangu vibaya, pamoja kwamba niko chama kingine. Na kile chama na waheshimu viongozi wake kwa sababu wamenipa hiyo nafasi. Nawashukuru. Na nia na wao si wanapenda maendeleo. Kwa hiyo ninachokifanya katika manispaa yangu ya Ilala ni kuleta maendeleo. Napenda kumshukuru sana mkuu wa mkoa, ananisaidia sana katika manispaa yangu, anasimamia vizuri, anatuletea maendeleo na tunafanya naye kazi vizuri kwa karibu. Kwa kweli nimshukuru tena rais kwa jinsi ambavyo anafanya kazi ya ajabu na ya kutukuka. Tuendelee kuwa naye, tuendelee kumuunga mkono na kumsupport. Nirudie tena kuwashukuru chama changu cha sasa cha Chadema ambao walinipa nafasi ya kugombea kupitia kwao. Na mimi sikuwadharau, niliendelea kuwaheshimu na nitaendelea kuwaheshimu kwa heshima walionipa, lakini ukweli mimi mapenzi yangu ya dhati ni CCM kwa sababu nimekulia humo, nimeishi humo. Kipindi hiki niseme sasa nina umri mkubwa, nina umri wa miaka karibu 68 hivi. Nimeamua sasa kwa dhati yangu mwenyewe na kwa moyo wangu wa kupenda nifanye shughuli zangu binafsi. Namshukuru sana Rais, nitaendelea kumuunga mkono kwa dhati yangu kabisa, na anitume lolote atakaloona ninafaa kufanya nitafanya. Mimi naipenda nchi yangu.